Harmonize ameweza kuachia ngoma kali, official video kabisa ya mama. Huu ni wimbo ambao ameudedicate kwa wamama wote duniani. Ndivyo ambavyo amefunguka yeye na kuzungumza hivyo po Harmonize Konde Boy Jeshi Music, na ameeleza kabisa, unajua moja kati ya kitu ambacho respect mtu ambaye anatakiwa kuitoa ni kwa ule ambaye aliweza kukubeba katika tumbo lake alafu akakuleta katika hii dunia ili ukumbane na changamoto zote alafu uweze kuona mengi ambayo yanaendelea katika hii dunia. Basi akadedicate hilo song lizito kabisa kwa mama. Mimi nataka tuzungumzie hii video ambayo imewagusa wengi, na kiukweli Harmonize ameweza kutouch feelings za watu wengi sana. Watu wengi ambao wamefuatilia wimbo ambao bado hata haujafikisha masaa mawili, lakini una viewers ambao ni 17K na something hapo, alafu pia likes kama 1.7K. Alafu katika kitu kizuri pia wapo ambao hawatakikubali kwa namna moja ama nyingine, kwa hiyo tunapokea kama 45 hivi dislikes, yeah, of course. Sasa mimi nataka nikusogezee nikuelezee, unajua katika hii video kuna mambo mengi ambayo yamefanyika ndani ya video hii hapa. Kuna ubunifu mwingi ambao umefanyika. Harmonize ameweza kufanya kitu cha kitofauti ambacho kwa upande wa kibongobongo kwa TZ hatujawahi kutegemea. Kama alivyozungumza akasema sasa hivi kuna kipindi fulani hivi back tukifanya to throwback time, aliweza kusema ya kwamba anataka sasa aanze kufanya movie music, yani kwamba itakuwa ni mziki ila kwa aina fulani hivi kama ya movie, unaona eh? Kwa hiyo tunaweza kusema kabisa kwamba ndicho kitu ambacho amekitumia kwenye hii clip ya mama, ya kwamba yeye sasa katika wimbo huu hapa ameonyesha mazingira yote ambayo mamake ana go through wakati yeye akiwa uko mbali ambako anatafuta maisha. Kwanza kabisa akaweza kutuonyesha kwamba mamake bana ni moja kati ya mwanamke wa kipekee sana ambaye ananyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu kumwombea yeye ili aweze kufanikiwa na kumkumbuka vile vile mtoto wake huyo ambaye sasa ame active kama Harmonize ndiye mtoto huyo mwanamama. Hivyo basi akafunguka zaidi katika hiyo video, na video inajieleza, video inatushibisha sisi ambao ni watazamaji, tunaweza kuelewa kabisa kwamba hapa imemaanisha hivi, imemaanisha hivi, na yale aliyoimba basi yana uhalisia. Ni moja kati ya ngoma kali, ngoma ambayo imegusa hisia za wengi, nimekueleza tena. Na hili linalotuonyesha kwamba ngoma hii hapa imeweza kugusa hisia za watu wengi sana ni kulingana na dondosha za comment ambazo watu wameweza kuzidondosha. Wakasema kabisa kwamba kiukweli mama ni moja kati ya mtu wa kupewa respect. Pia Harmonize kwa hicho alichokifanya, pia heshima kwake. Ni kweli amededicate ile song kwa mama wote, na wengi sana ambao wameweza kucomment ni watu ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine, wakionyesha kabisa kwamba wamekubali hichi kitu. Ni moja kati ya ngoma kali. Ngoma ina ubunifu wake kwa sababu imekaa unique, imekaa kipekee pekee. Haijawahi kutokea, hatujawahi kurealize mziki kama huu hapa kwa upande wa huku TZ sana sana, hatujawahi kuona. Na watu wameachia respect nyingi sana, na sasa hivi heshima inazidi kuja kwa Harmonize kwa sababu kitu anachokifanya ni cha kitofauti. Mziki ambao ameutengeneza, video ambayo ametengeneza kulingana na ile song la mama, ameweza kutengeneza video ya kitofauti kabisa, haikutarajiwa. Mimi nikueleze tu kwamba ubunifu uliomo ndani yake ni mwingi sana, ila ukitazama utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia vile vile watu wamedondoka na comment zao ambazo mimi nataka nikudondokee na hizo comment ambazo watu wameangusha kulingana na vile ambavyo Harmonize ameweza bana kugusa hisia za watu wengi sana. Watu wengi sana wameonyesha kabisa kwamba Harmonize anahitaji kupewa like zake nyingi sana nyingi sana kwa sababu wamejitahidi. Alafu wakaweka vimoji vya moto akasema hashtag jeshi. Ni moja tu kati ya comment baadhi. Alafu pia wengine wakasema jamani, kiukweli hii ni moja kati ya ngoma kali ambayo inamfanya Harmonize apate respect. Alafu akasema huyu jamaa bwana, hashtag respect, mpeni like zake. Alafu pia kuna wengine zaidi wakasema jamani, wow, kiukweli like zenu mashabiki wa Tembo. Alafu akaweka kimoji cha fire kwamba mambo ni moto. Na wengine wengi wakaendelea kuguswa kiukweli, wakaweza kumcongratulate huyu Jeshi Music, tunamzungumzia Harmonize. Wakasema kabisa kwamba ni moja kati ya mkaka ambaye kiukweli yuko humble, ana mambo mengi sana. Yani yeye kitu ambacho anakifanya akihakikisha kabisa kwamba akija kukitoa katika jamii basi watu wanaona kabisa kwamba ni kitu cha kitofauti. Hili pia linafanya kabisa kuona ya kwamba kwenye soko zima la industry ya music kiukweli sasa hivi bana, kila mtu anakazania kombe lake, kila mtu anataka awe mshindi na tuone ni nani ambaye atabeba ili kombe, kwa sababu ulingo ni mmoja. Kwa hiyo kila mtu anataka aende pale, alafu tuone nani Ambaye ataondoka na makeki ya kutuonyesha kabisa kwamba ameweza kumdefend mmoja ama wawili, inategemea sasa wako wangapi. Lakini hapa kwa Tanzania tunajua kabisa kwamba moja kati ya star mkubwa ambaye anaendelea kutikisa hapa Tanzania ni Diamond Platnumz. Alafu sasa Harmonize pia anaonekana kuwa ni mtu ambaye anampa changamoto sana na kumsumbua Diamond Platnumz kwenye akili kwa namna moja ama nyingine. Hiyo iko open kabisa, hata sisi tumeweza kutazama na tumeweza kuona, na unaona jinsi ambavyo Harmonize anafanya vitu vingi, anajitahidi, anatengeneza mziki unakaa kwa design ambayo ni ya kitofauti. Kama ni creativity, anafanya creativity za hali ya juu, and that's why hii hapa imekuwa ni moja kati ya song la kitofauti sana sana ambalo halikutarajiwa. Watu wengi sana wamesurprise. Mimi nimekuambia kabisa kwamba ile song halina hata 2 hours, ndio kwanza lina lisali moja na, lakini nimekuambia kabisa kwamba viewers ni wengi kinoma noma, watu wanazidi kutiririka, watu wanazidi kuview, watu wanazidi kutazama kitu kizuri. Watu wengi wamependa kabisa kwa sababu ni moja kati ya wimbo ambao umewagusa wengi. Wengi wanapenda kuwadedicatea mama zao sasa hivi. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anatazama ile song anamdedicatea mama mzazi nini, na comments kama zote, anazidi kukimbiza kinoma noma na anazidi ku make headline sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. We go back tuweze kudiscuss kuhusiana na hili song ambalo Harmonize ameweza kulirelease. Ameweza kupakia wimbo huu hapa katika YouTube channel yake na akaweza kuonyesha kabisa kwamba alikuwa anatamani sana aweze kutoa ile song. Kiukweli ni moja kati ya song kali kama nilivyokueleza at the beginning, na tunataka sasa tuzungumze kule ambako tumetoka nyuma, kwamba watu walikuwa washazoea, unajua mziki wa bongo unaweza ukatoka tu ni video imetoka ya mziki, watu wana dance wanafanya nini, lakini hii hapa imekuwa ni tofauti, imekuwa kama ni filamu fulani hivi, lakini ndani yake bana kuna uhalisia wa kile ambacho kimeimbwa, akionyesha kabisa kwamba ana hustle, anatafuta, na ni reality kabisa ya kwamba anapambana, anatafuta ili japo tu mama yake asiteseke kwa namna moja ama nyingine. Amekubali kabisa kwa sababu jinsi ambavyo yeye ameact ndani ya wimbo huu hapa, ameact kabisa kwamba yeye bana ni mfanyakazi wa kiume wa ndani. Kwa hiyo akawa anajituma, anafanya kila kitu, anatumwa hapa, anafanya hiki, anafanya hiki, lakini at the end of the day akaondoka na bonge ya mkwanja. Kwa hiyo ni ikionyesha kabisa kwamba ni kujituma kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukasema kabisa kwamba huu wimbo pia ameweza kuinspire vijana wengi ambao huwa wana hustle, lakini inafika stage wanaona kiukweli inachosha nini, wanataka kukata tamaa, lakini akaweza tu kuwa advise ya kwamba wanaweza wakapambana na wasikate tamaa, wafanye chochote ili tu kuendelea kusupport familia zao. Ndivyo ambavyo Harmonize ameweza kuonyesha utofauti na ameweza kuonyesha kile ambacho alikuwa anataka kukionyesha. Kiukweli support ambayo anahitaji Harmonize kuifanya katika mziki ni kubwa sana, na ndicho kitu ambacho amekifanya. Amefanya hiyo kwa mara ya kwanza kuonyesha kwamba anaweza kufanya ubunifu mwingine zaidi. Imekuwa ni tofauti kwa sababu alitoa wimbo ukasemekana ya kwamba umefanana, ideas zimefanana na za Diamond Platnumz, maneno yakawa mengi sana, lakini sasa hivi inaonekana kabisa kwamba yeye pamoja na management yake nzima wameweza kukaa kitako chini, wakaweza kudiskasi na wakaona kabisa kwamba watumie hiki hapa na wafanye ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu tunafahamu kabisa katika idea ukiwa unashare na watu wengine ndio inavyozidi kukua. Harmonize kiukweli sasa hivi anazidi kutikisa, si kwenye IG, Facebook, Twitter, hata katika YouTube watu wanamfuatilia. Imagine ana Afro Ace albamu yake ambayo ameweza kuitoa ina hit kinomanoma, na ameamua kuachia ka video cha ngoma ya mama pia vile vile inazidi kuhit na watu wanazidi kuifuatilia. Ndio kwanza tu ameweza kuipakia katika YouTube channel yake, haina hata masaa mawili, lakini inakimbiza kinomanoma, watu wanazidi kuifuatilia, si kwa sababu ana make headline, si kwa sababu ana title, no. Pia watu wamedondoka na comments kueleza ni kwa nini wanazidi kufuatilia hiyo ngoma na ni kwa nini wameichagua na kuipenda. Lakini nishakueleza katika kitu kizuri huwa always kuna watu wengine ambao hawawezi kukubali tu ile direct, lazima wako challenge kwa namna moja ama nyingine. Pia challenge zipo kama zote, lakini ni vizuri sana ukaingia katika YouTube channel ya Harmonize alafu ukaweza kutazama wimbo mwenyewe ili uone hichi ambacho nakizungumza ya kwamba ubunifu aliotumia ni wa hali ya juu, kwa sababu haijawahi kutokea, hatujawahi kuona video ya namna ile pale kwa huku kibongobongo. Amekuwa unique na ametumia creativity kwamba anatakiwa atengeneze kitu special, na ndicho kitu ambacho alishatuahidi kabisa kwamba anataka afanye mziki wa kitofauti na anataka aonyeshe kabisa kwamba kwenye industry ya music kuna watu ambao Tena zaidi ya kuweza ni masuala tu ya kujipatia kipato na mtaji. Ukiinvesti unaweza ukafanya vitu vikubwa zaidi. Ndivyo ameanza hivyo, ndo kwanza kumekucha, ndio ameanza. Headache jamani inazidi kwa wale ambao hawataki kuwa na mshindani, lakini Harmonize anazidi kuonyesha kabisa kwamba ukiwa mbunifu, ukijituma, ukiendelea kuamini kabisa kwamba huna sababu yoyote ya kukata tamaa, basi unaweza ukafanya vitu vikubwa sana ambavyo kwako wewe hapo vitakuwa vina faida kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikueleze tu kwamba sina la ziada. Hii ni moja kati ya story kali sana katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukadondoka na comment yako ukazungumza kwa vile ambavyo wewe unaelewa kulingana na hii video ambayo Harmonize ameweza kuitoa inajulikana kama Mama. Hichi ambacho amekifanya huku ndani wewe unakizungumziaje? Na vipi kuhusiana na watu ambao wameweza kuangusha comment zao kuonyesha kabisa kwamba still bado wanamkubali Harmonize, wamempa big up, wamesema kabisa kwamba kiukweli anaweza, yani kwa hiki ambacho amekifanya, ubunifu aliotumia, kwa sababu haijawahi kutokea na ni moja kati ya msanii ambaye amefanya kitu cha kitofauti sana kuliko ilivyokuwa inategemewa. Hii ni Mama ya Harmonize, ni video ambayo imeweza kutoka, ndio kwanza haijafikisha tabasamu mawili, lakini inakimbiza kinomanoma katika YouTube channel ya Harmonize. Unaweza pia ukaitazama na ukaangusha pia comment yako, alafu pia unaweza ukagonga like kama unamkubali, alafu pia vile vile kama umkubali pia unaweza ukaangusha dislike yako. Pia ukisubscribe na kutana na notification na comment zaidi ili uendelee kuhabarika na Bongo T. Easy to easy, we always the best. Mimi ninayekusogezea hayo yote unaweza kaniita pia Hania na unakuwa umetisha zaidi. Bye.